Miaka hii ya karibuni serikali imefanya maboresho ya mambo yake mawili makubwa katika elimu. Swala la kwanza ni swala la mitaala. Mitaala imeboreshwa yote ya elimu ya msingi kuanzia elimu ya awali, shule za msingi mpaka na sekondari. Lakini vile vile mnajua kwamba serikali imeihuisha ile sera ya elimu ya mwaka 2014 ambayo tunaita toleo la mwaka 2023. Sasa hayo mambo yote hayo yana mabadiliko kadhaa katika utendaji wa Wizara ya Elimu, katika utoaji wa ufundishaji na ujifunzaji. Kwa hiyo kama tumeshaanza kwenye elimu ya chini huku, ni lazima na katika taasisi zetu za elimu ya juu ziweze kwenda sambamba na mabadiliko haya ambayo yametokeza katika mitaala na katika sera ya elimu. Kwa hiyo moja ya mambo makubwa ambayo hawa waheshimiwa hapa leo watapitishwa na watajadiliana ni kuhusu namna vyuo vikuu vinavyoweza kujipanga kuyachukua yale maboresho yaliyofanyika katika ngazi za elimu ya msingi na elimu ya kati, ili sasa wahitimu wa vyuo vikuu nao waweze kuwa wanaweza waende sambamba na matarajio na matakwa ya serikali katika kukabiliana na soko la ajira. Kwa lazima kuwa na wahitimu ambao wanaweza wakaenda sambamba na masuala kama haya.
Leo hapa tuna mafunzo ya kubadilishana uzoefu na yanashirikisha wajumbe wa mabaraza ya vyuo vikuu, lakini wajumbe wa bodi za vyuo vikuu, vile vyuo vikuu vishiriki. Kwa hiyo hawa ni wale kwa Kiingereza tunasema oversight. Hawa ndio waangalizi wa vyuo vikuu. Kwa hiyo wanakaa kwenye mabaraza, wanakaa kwenye zile seneti kuhakikisha kwamba kanuni, taratibu mbalimbali za uendeshaji wa vyuo vikuu, lakini mipango mikakati mbalimbali ambayo vyuo vikuu imeweka, lakini na nchi kwa ujumla, maelekezo ya nchi yanazingatiwa. Kwa hiyo ni kikao kikubwa, na kikao hiki ni mwendelezo wa vikao ambavyo mwezi wa Machi Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda alifungua, na kile kikao cha kwanza kilikuwa na wenye viti wa haya mabaraza na zile bodi za vyuo vikuu vishiriki. Sasa mambo makubwa yatakayokuwa yanazungumzwa leo katika kubadilishana uzoefu ni pamoja na namna ambavyo sasa vyuo vikuu vinaenda kutekeleza sasa mabadiliko ya mitaala. Wote tunafahamu kwamba sera ya elimu ilishafanyiwa mabadiliko, lakini pia katika elimu ya msingi tayari utekelezaji umeshaanza. Kwa hiyo sasa mitaala hii imeanza kufanyiwa mabadiliko katika vyuo vikuu, mabadiliko yanaendelea. Kwa hiyo hawa kama waangalizi wanatakiwa na wenyewe sasa wawe wanaelewa moja kwa moja kile kinachofanywa na watendaji. Kwa hiyo tunaendelea na mabadiliko ya mitaala ya elimu ya juu, na hawa sasa kama wadau wakubwa ni lazima wajue ni kitu gani wanachokwenda kukisimamia na kukiangalia. Lakini jambo lingine kubwa litakalokuwa linazungumzwa hapa ni kufuatia pia kutolewa kwa miongozo ya namna ya kupokea wanafunzi kujiunga katika vyuo vyetu vikuu, hasa kwa shahada ile ya kwanza. Unajua mifumo ya elimu duniani haifanani. Kwa hiyo wale wanaotoka kwenye mifumo ambayo haifanani na yetu, ni namna gani wanaweza kudailiwa katika shahada ya kwanza. Kwa hiyo kuna miongozo ambayo Tume ya Vyuo Vikuu tarehe 5 mwezi wa 11 imetoa approval na imeshawasilishwa. Kwa hiyo hili nalo litakuwa ni jambo la kujadiliana. Na hii ni katika zile zile juhudi katika kuhakikisha kwamba vyuo vyetu vinaendelea kuwa vya kimataifa, tunaita umataifishaji. Kwa hiyo tunatarajia kwamba baada ya hapa tumekuwa tukipokea wageni kutoka katika nchi zingine, lakini sasa tutakuwa na wageni wengi zaidi baada ya miongozo ile sasa kuonyesha ni namna gani wale ambao mifumo yao haiingiliani na yetu wanaweza kupokewa na kuweza kupata elimu kwetu. Na ziko nchi nyingi ambazo wananchi wao wanapenda kuja kusoma kwetu, na hii tunajivunia kwa sababu inaonyesha kwamba elimu yetu ni bora, na ubora wa elimu ni kitu endelevu. Na kwa hiyo katika hata kukaa hapa tunaendelea sasa kujadiliana ni namna gani maboresho mbalimbali yaendelee kufanyika.
Pamoja na TCU.
Vyuo vikuu kwa maendeleo, twende pamoja na TCU.